Bunge la kaunti ya Tana River imefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya rufaa ya Hola kutathmini hali ya utendakazi wa hospitali hiyo. Kamati ya afya ya bunge ikiongozana na spika wa bunge na wawakilishi wadi wengine katika ziara hiyo wametembelea wadi ya watu wazima, wadi ya watoto, wadi ya kujifungulia kina mama pamoja na hifadhi ya maiti hospitalini humo. Kwa mujibu wa Spika Osman Galole, bunge litaandaa ripoti rasmi kupea kipaumbele uimarishaji wa huduma za afya katika hospitali hiyo.
Kuna a lot of challenges yenye waheshimiwa wameobserve, na sasa ni kazi yao, itaenda kwa kamiti ya health, waende wakae wa prepare what is called a report. Tutawafanyia facilitation, wakae waandike report kulingana na whatever we found out today, na hiyo report maybe in 2 weeks or 3 weeks time itakuwa ready for the purpose of this hospital first, ambao ndio tunaita referral hospital. Hizi zingine ambazo ziko mashinani wataenda baadaye kuziangalia. Drainage system tu ya hii hospitali haifanyi, so mnajua kuwa hizo tayari iko na athari kwa afya, na tumeona there are so many issues like understaffing, challenges of lack of equipments. Ni high time tunajua budget, watu wanaweza ona ni kubwa sana maybe ya health, it's 1.3 billion, na kati ya hiyo 1.3 billion 900 million plus ni ya recurrent, ambayo ni ya kununua madawa, kutengeneza vitu hapa na hapa, kulipa supplies, I mean suppliers, let's say wale wana supply hii hospitali na chakula, vitu kama hizo. Maybe kulingana na mtu wa procurement, kulingana na waziri, hiyo pesa inaweza kuwa haitoshi, lakini vile Deputy Speaker amesema hapa, bunge ile kitu inataka kujua ni absorption. Umekuwa allocated 1.3 billion, have you utilized that money vile inavyotakikana?
Madawa katika budget tuliwekeza around 135 million na katika budget ya health ni 1.3 billion. Ukija ukiangalia katika kaunti mzima, hii ndio wizara ambayo inapata pesa nyingi, lakini pesa nyingi inaenda kwa tuseme PEs na other services, lakini si development. Lakini zaidi ya yote, changamoto kubwa ya hii health sector ni implementation ama absorption rate ya budgets. Kama saa hii, mpaka saa hii katika supplementary tulioipitisha, hata wajui ni nini iko kwa budget katika hiyo supplementary budget. Tuko February, by June itakuwa tunapitia budget nyingine. Kama hii saa hii pesa ambayo tumewekeza haijafanywa kazi. June tukifika, tunaenda tunaangalia budget nyingine. Hii yenye tumewekeza hapa nyuma haikufanya ile kazi ambayo inatakikana.
Laundry ile ya kuoshea manguo, hii referral haina nguo, kitanda haifunikwi vizuri kwa sababu hakuna pahali ya kuosha hizo manguo za hospitali. Hospitali nyingine zote ukienda, ikiwa Malindi, ikiwa kila mahali, majirani yetu yote kuna laundry. Tana River County hakuna. Pesa tunapeana mingi sana. Tumeona choo ni chafu sana, na mtu akija hapa anakuja kuuguza, sio anakuja kuwa mgonjwa. Wagonjwa wetu wanatoka kule wakiwa wasafi hapa, wakija hapa yule ambaye anamsimamia mwingine anakuwa mgonjwa, anatoka. Kwa hivyo tunataka hii hospitali iwe kama referral.
Mtu akivunjika mkono tu Malindi, mtu akivunjika mguu, ukiumia kidole kidole Malindi. Tafadhali hapo mkaweze kurekebisha zile hospitali kama Ngao sub county, kama Gariseni nako nasikia kuna malalamishi the same about the x-ray machine. Huko kwote mnafaa, kama mnataka hizi services ziende sambamba, basi angalieni kule juu ili kuwa referrals zinakuwa less.
Hayo yanajiri huku wawakilishi wadi wakitaka idara ya afya kutumia ipasavyo mgao wake wa bajeti kutekeleza huduma kwa wakazi. Waziri wa idara hiyo Joshua Jara kwa upande wake amesema idara hiyo siku za hivi karibuni imejizatiti kutoa huduma za dawa kwa wagonjwa. Aidha, amesema idara hiyo itafanya juhudi kukamilisha miradi ya ujenzi ili kuboresha huduma za afya katika hospitali hiyo ya rufaa.
Kuna kiwango cha senti ambacho tumeweka ambacho tutanunua dawa na watu wetu, kukiwa dawa ziko hatuzifinyii, hatuzibanii. Tutazitumia, tukimaliza tumemaliza, tunatafuta nyingine.
Na hatuwezi kusema kwamba tuna pesa indefinite kwamba leo tumespend X amount, kesho dawa zimeisha, another X amount. Tutafika mahali saa nyingine huwa dawa pengine zitapungua, lakini kwa hii miezi michache ambayo tumekuwa hapa kilio kidogo kimepungua. Nafikiri pia umeona kilio kimepungua, na kwa sababu wale suppliers wetu ambao ni KEMSA wamefanya bidii katika ile orders ambazo tumewafanyia, tumefanya na wao wamejaribu sana kudistribute, kutuletea na kudistribute kwa hizo hospitali zetu zote za nje na hii yetu ya ndani hapa. Ni kweli mimi nilipoingia hapa nilipata hizo projects zinaendelea, na kwa kitu fulani technical things zimekwama, hazijaendelea, lakini wale watu wetu ambao wanatupatia services kutoka works, wao wanaangalia hiyo na contractors wetu ni kwamba tutaendelea namna gani, kwamba tumemaliza huu mradi na ule mradi mwingine wa HDU upande ule mwingine ICU wao wataendelea, lakini ni technical issues kwamba pengine mchoro pengine hakuingiliana kidogo, watafanya namna gani, kama ni extra works watafanya namna gani ili hiyo miradi iishe.
Dennis Maithia, KYTV, katika hospitali ya rufaa ya Hola, kaunti ya Tana River.